Ndoto zangu mimi ni kuwa mwanasiasa mahiri, mwanasiasa shupavu, mwanasiasa kiongozi. Mimi ni mwalimu kwa taaluma na ninamshukuru Mungu kwamba mimi ni mtoto niliyelelewa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Baba yangu alikuwa ni wale watu walikuwa vijana wa TANU Youth League na makatibu kata wale wa kwanza miaka ya 74 mpaka wakati vyama vingi vinaingia. Kwa hiyo nimelelewa ndani ya CCM. Ninakishukuru sana Chama cha Mapinduzi. Kwanza ninawashukuru sana na wana Manyara, hususan wanawake walioniamini na kunipa nafasi hii kama mbunge niwe mwakilishi na sauti yao katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ninategemea kwamba na mimi nitakuwa mwanasiasa ambaye nitakuwa naacha alama katika uongozi wangu. Leo tuko Kiteto, ninatamani sana nirudi tena hapa Kiteto, nifanye jambo ambalo siku moja hata nikiwa nimeondoka katika maisha haya ya ubunge, basi wana Kiteto waweze kusema hili lilifanywa na Esther Mahawe. Kwa hilo haswa ndilo nalohitaji kulifanya katika mkoa wangu mzima wa Manyara kadiri Mungu atakavyoniwezesha. Kwa hiyo ninahitaji kuwa mwanasiasa wa kuacha alama na sio mwanasiasa wa ili mradi muda wako umetumika umekwisha na watu hawana kitu ambacho watakikumbuka juu yako. Hali za Watanzania, malalamiko yako mengi huko nje kwamba watu wanasema uchumi umekaza na nini, vyuma vimekaza na vitu vya namna. Mimi niseme Mudi, hakuna kinachoweza kukukuta ukiwa umekaa kitandani ama umelala usingizi. Kila jambo ni ufanye kazi. Hata Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Mheshimiwa Rais anapambana. Labda mimi nitoe mfano. Kwa mfano, wewe unaishi kwenye nyumba yako ya nyasi na unataka kuhakikisha unabadilisha taswira ya familia yako, kuondoka kwenye nyumba ya nyasi kwenda kwenye nyumba bora. Huwezi kubadilisha hali hiyo kwenda kwenye hali njema kwa kulalamika tu bila kufanya kazi, au unakula nyama kila siku, kama ni mkeo unamnunulia wax kila siku, na huku unategemea kufanya mabadiliko. Anachokifanya rais, amebana mianya yote ambayo ilikuwa inapoteza fedha nyingi, na mianya ile iliyobanwa leo, zile fedha zilizookolewa huko ndizo zinazojenga standard gauge, ndio zinazoleta ndege, ndizo zinazoimarisha huduma za afya, ndizo huduma za watoto wetu wanasoma bure kwenye kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4, na vitu vya kujinyima siku zote ndiko kunakoleta maendeleo. Kwa mimi niwaombe Watanzania wenzangu, tuache kulalamika, tufanye kazi. Hakuna tutakachokipata kwa bure. Wazungu wanasema no pain no gain, hujaumia hakuna kipato. Kwa tufanye kazi, fursa ziko nyingi. Watanzania tuthubutu, tuthubutu. Mimi nawaambiaga watu hata 10,000 ni mtaji, hata 10,000 tu ni mtaji, kwa sababu kama we ni mjasiriamali mdogo, biashara haianzi na mtaji, biashara inaanza na wazo. Kwa hiyo hata nasema 10,000 ni mtaji kwa nini? Kwa mfano nilikuwa nawauliza hata akina mama, tulikuwa tumekaa mahali, jamani, hivi kilo ya unga wa ngano shilingi ngapi? Nikaambiwa 1,300, mafuta 3,000. Hiki yani unakuta within 10,000 unaweza ukatengeneza faida ya shilingi 2,000, kesho 2,000, kesho kutwa 2,000, hujaongezeka. Kwa mimi ninachosema Watanzania tuache kulalamika, tufanye kazi na tuache kumlaumu rais. Tuache kuilaumu serikali. Tufanye kazi tuone kama hatujaondoka kwenye maisha haya.